Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mimba ya Jini, na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tuko episode hii ya pili, lakini sehemu ya kwanza ilipoishia, kama utakuwa una kumbukumbu nzuri, ilikuwa ni pale ambapo Mustafa alikuwa ametoka hospitali na kumwacha mke wake kule akiendelea tu na matibabu. Lakini usiku ule akiwa nyumbani alitokea Sheina na kumuona kwa mara ya kwanza kabisa. Alikuwa ni msichana mzuri kweli kweli, ambaye huyu alimweleza wazi kwamba alikuwa anaomba mtoto kutokea kwake. Mara baada ya bwana Mustafa kukubali, Sheina aliondoka na kusema kwamba atarudi muda sio mrefu. Je, ni kitu gani kiliendelea? Kumbuka kwamba huu ulikuwa ni usiku huyu Sheina alipokuja nyumbani kwa bwana Mustafa. Karibu sana katika sehemu ya pili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Usiku Mustafa aliota alikuwa anafanya mapenzi na Sheina, na alikuwa anaahidiwa kwamba atakuwa ni tajiri mkubwa kweli kweli duniani kama atampatia ujauzito. Alipostuka usiku akajikuta alikuwa amelala sehemu nyingine kabisa machoni mwake. Ilikuwa ni sehemu nzuri sana ambayo hii hajawahi kabisa kufika bwana Mustafa. Pembeni yake alikuwepo Sheina ambaye huyu alikuwa amepitiwa na usingizi. Wote walikuwa wamelala kwenye shuka moja bila nguo nyingine yoyote ile. Mustafa alishtuka kweli kweli na kujiuliza ile ilikuwa ni ndoto tu ambayo alikuwa anaota ama ilikuwa ni kweli. Alijaribu kujifinyafinya macho yake kusudi apate ukweli halisi. Alikuwa anajiuliza alikuwa ni wapi na alikuwa amefikaje. Ghafla alishikwa na usingizi na alipoamka akajikuta kitandani kwake akiwa amechoka kweli kweli. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa ametumika usiku, lakini bado alibakia njia panda kwamba kama alikuwa ametumika huyu Sheina sasa yuko wapi? Mustafa alinyanyuka na kisha kwenda bafuni kwa ajili ya kuoga. Nyumba nzima ilikuwa inanukia tu manukato ya Sheina. Mustafa, sauti ya Sheina ilimshtua kweli kweli bwana Mustafa. Naam. Chai tayari. Sheina aliingia chumbani na huku alikuwa amejifunga mtandio bila kuwa na nguo nyingine yoyote. Hiyo ilifanya sasa mwili wake uonekane wazi kabisa. Alimshika mkono Mustafa mpaka mezani kulipokuwa na kifungua kinywa kitamu ambacho hiki kilimfanya bwana Mustafa amsifie kweli kweli. Hakika Mungu amekujalia kila kitu. Kama nini? Mambo ya siri na bayana. Asante basi, naomba nioe niwe mke wa pili. Kwa kweli inabidi nifanye hivyo. We, mke wako atakufa kwa presha ule, maana na wivu sana. Sasa itakuwaje? Mimi shida yangu kwako Mustafa ni mtoto tu, na kuacha na mama wivu wako muendelee tu na maisha. Mara baada ya kunywa chai sasa waliondoka pamoja na kwa Mustafa kupitia hospitali, na Sheina alishukia kwenye mtaa wa barabarani tu. Mustafa, mimi naomba nishushe hapa hapa. Mustafa alimshusha vile Sheina. Sheina alikwenda zake japo hakujua kabisa alikuwa anakwenda wapi wala alikuwa anakaa wapi. Alielekea moja kwa moja hospitali kumwona mke wake tu bwana Mustafa. Mustafa akiwa njiani kuelekea hospitali alikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi kweli kweli. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kila kitu ambacho kilikuwa kimemtokea, na pia alikuwa anajiuliza Sheina alikuwa ni kiumbe wa aina gani? Japokuwa alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kabisa kwa kumuona, lakini sasa matukio yake yote yalikuwa yanamchanganya kweli kweli, na alikuwa anajikuta alikuwa anaingia na hofu ya kila ambacho alikuwa anakiona ambacho hakikuwa cha kawaida kabisa. Alikuwa na ushangaa kweli kweli uwezo wa Sheina wa kweli wa vitu vingi ambavyo vinaonekana kwamba vimejificha. Alikuwa amefanya siri miezi yote ambayo hata mke wake na watu wengi wa karibu hawakuwa wanajua kwamba alikuwa na mchepuko. Lakini sasa yeye Sheina alikuwa anajua kabisa hata bila kuambiwa. Alikuwa anajiuliza tu bwana Mustafa kwamba huyu mwanamke alikuwa ni nani? Maana kwa kumwangalia tu kwenye uganga alikuwa hayupo. Kwa vile alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na mwanamke mrembo kweli kweli na tena mwenye kujipenda. Tofauti kabisa na waganga wengine ambao hawa wengi huwa hawajipendi kabisa. Mavazi yao huwa yanakuwa ya kujiachia wala hawajui mapambo wala manukato. Lakini sasa huyu ni mganga gani ambaye anajipaka kabisa na manukato ya kuvutia? Sasa Sheina atakuwa ni nani? Ama atakuwa ni jini nini? Lakini hapana, huko nimefika mbali zaidi huko. Mustafa alikuwa anajiuliza tu maswali na kujikata mwenyewe.
Sasa mbona jana nimeota nimelala naye sehemu nzuri, lakini nilipoamka tu nikajikuta niko nyumbani kwangu. Na Sheina alirudi saa ngapi sasa, na ni kwa nini hakuniamsha mpaka niliposhtuka asubuhi na kujikuta nimetumika kutokana na kufanya naye mapenzi ndotoni? Sheina mbona anataka kunipatia mtihani mzito? Anataka nizae naye kwa ahadi ya kumpatia mtoto kupitia mke wangu. Sasa mbona ametaka azae yeye kwanza kuliko mke wangu? Hapa kazi ipo. Bwana Mustafa alijikuta tu alikuwa amefika hospitali bila hata kupata jibu ya kitu ambacho kilikuwa kinamtatiza kuhusu Sheina. Aliingia hospitali na kwenda chumba ambacho alikuwa amelala mke wake. Alimkuta alikuwa amejiandaa kutoka mara baada ya kupewa ruhusa mapema. Yana mume wangu anajua kabisa kwamba mimi naumwa, lakini unaniacha peke yangu mpaka saa hizi kweli? Husna alimuuliza pale Bwana Mustafa kwa hasira kweli kweli. Hii tabia imeanza lini? Yaani mimi nimefika tu hata salamu hauna, unaanza tu kunilaumu. Ningekufa ungefurahi? Mustafa alijibu vile kwa hasira kweli kweli. Ufe na kitu gani sasa mume wangu? Kwa vile ukutaka kujua haina muhimu kabisa. Unaendeleaje na hali? Mustafa naye sasa alikuwa ni mkali kwa mke wake. Naomba nisamee mume wangu, nilichanganyikiwa tu mara baada ya kuchelewa kukuona. Wivu tu ndio ulianza kuniingia. Ulipatwa na kitu gani mume wangu? Ilitakiwa tusalimiane kwanza, tujuliane hali na kisha tuzungumze mambo mengine. Sasa wewe, mimi nimefika tu hapa wala husalimii, heshima gani hiyo? Tabia chafu kabisa hiyo. Ni kweli kabisa mume wangu, naomba nisamehe, nimekosa na wivu tu wakati mwingine unanisumbua. Yaani kwangu wivu umekuwa ni kama ugonjwa hivi. Nimekukataza mara ngapi sipendi wivu wa kijinga kama huo? Kila siku umekuwa ni mtu ukiniona kwamba akili yangu inawaza ujinga tu kila siku kila siku. Wewe mtu gani? Mustafa alimjia juu mke wake kwa vile alikuwa amepata nafasi sasa, na alikuwa amechoka na wivu wa mke wake wa kijinga ambao huu ulikuwa umegeuka kuwa kero sasa, kitu ambacho kilikuwa kimesababisha kuanzisha mahusiano na mwanamke ambaye huyu mke wake alimshutumu kwamba alikuwa anatembea naye. Mwanamke huyu alitokana na kushutumiwa na mke wake kwa hisia bila ukweli wowote ule. Kwa hasira sasa, Bwana Mustafa ndio alifanya kweli kwa kutembea na huyo mwanamke ambaye baadaye alimfanya nyumba ndogo na kumhamisha mtaa ule na kwenda kumpangia sehemu nyingine kabisa ili kusudi kuendeleza mapenzi yao kwa siri. Siri ile alikuwa anajua peke yake kabisa Bwana Mustafa. Hata rafiki yake wa karibu kabisa hajawahi kabisa kujua kwamba Bwana Mustafa alikuwa na mchepuko. Lakini leo hii alikuwa anashangaa kweli kweli kuona kwamba eti Sheina alikuwa amejua siri ile vizuri kabisa. Mume wangu jamani, hauna dogo, nisamehe, nimekosa mwenzako. Sawa, vipi, unaendeleaje? Namshukuru Mungu kwa sasa si jambo, japokuwa mwili hauna nguvu kabisa. Pole sana mke wangu, wakati nakuja kuna mwendesha pikipiki alijigonga kwenye gari yangu. Hasa watu wakajua kwamba nilikuwa nimemgonga mimi, wakataka kunipiga, lakini askari wa barabarani alifika na kisha kuniokoa. Mustafa alitengeneza uongo ili kusudi kumpoza tu mke wake. Jamani, pole sana mume wangu. Husna alizungumza kwa sauti ambayo ilikuwa na huruma kweli kweli. Asante. Mustafa alimchukua mke wake na kurudi naye nyumbani. Alipofika alijikuta alikuwa anataka kujua ni kitu gani ambacho kilimfanya akakaidi amri ya Sheina. Mara baada ya kutulia kwa muda sasa, akaanza kumsemesha mkewe. Mke wangu, abe mume wangu, ni kitu gani kilichokufanya umuue mtoto wangu? Mume wangu, lakini kupima tu ujauzito ndio kumuua mtoto? Husna alishtuka kweli kweli. Sheina alituambia kitu gani? Mume wangu, lakini utaamini vipi kama una ujauzito bila kupima? Si alitukataza kwamba tusipime? Ndio, lakini bado nilishindwa kabisa kumwamini mume wangu. Kwanza Sheina ni nani? Mbona sasa masharti yake ni ajabu ajabu kama hivyo? Mke wangu anajua kabisa kwamba tumehangaika sehemu ngapi miaka yote mitano, unaelekea mwaka wa 6 sasa hivi. Tumepewa masharti mangapi magumu ambayo tuliyatekeleza vizuri ili kusudi tupate mtoto. Yaani hili la wewe kutokwenda tu duka la madawa kununua kipimo uliona kwamba ni sharti gumu? Mimi nimechoka jamani, mume wangu kila siku masharti magumu tu. Mke wangu, umeweza kulala makaburini kutafuta mtoto wewe? Umeona ni kazi ngumu kutotumia dawa ya kizungu ikiwa hali yako ilikuwa ni nzuri? Hivi Una akili kweli wewe? Lakini mume wangu, mimi niko na wasiwasi na huyu mwanamke. Anawezekana kabisa kwamba sio binadamu wa kawaida. Mke wangu, shida yetu sisi ni mtoto ama kujua Sheina ni mtu ama ni jini. Mimi hata simuelewi kabisa. Mke wangu, Sheina sio jini. Ni binadamu wa kawaida tu, lakini pia hata uganga hana yule. Ni nani sasa? Nimekwambia kwamba ni mtu wa kawaida tu. Sasa kama sio jini wala mganga ni nani? Mbona sasa anataka kutusaidia? Yule dada alipatwa na tatizo kama letu. Kuna siku nilimsikia akiwa anazungumza na mtu jinsi ambavyo alikuwa anahangaika kutafuta mtoto na kufanikiwa kumpata. Nilivutiwa sana na habari zake na kumwomba nisaidie pia na mimi, kwa sababu nilijua niko na tatizo kama hilo pia. Akaniahidi kwamba atanisaidia na ndicho ambacho alichofanya. Sasa mke wangu, kipi ambacho kilichokutuma kuniulia mwanangu mimi wakati alikukataza kabisa kwamba hakuna kwenda kununua kipimo? Mustafa aliendelea tu kumuuliza mke wake, na huku alikuwa anamkazia macho mke wake huyu. Mume wangu, mimi sikujua. Husna sasa akawa mpole tu. Sasa tutafanyaje hapa? Kwa sababu lazima Sheina tumemuudhi kwa hili. Tutafanyaje? Nakumbuka kwamba mke wangu tumehangaika sehemu ngapi hatukuona dalili za mimba hata siku moja. Lakini dawa ambayo Sheina alitupatia siku moja tu tayari dalili ya mimba hii hapa. Lakini wewe na kimbelembele chako sijui kile kutuma kitu gani, unaenda dukani kununua kipimo na jipima. Yaani licha kwamba unajiona kabisa kwamba uko na dalili za ujauzito bado huridhiki. Da, wala sijui itakuwaje mume wangu. Basi kama ukionana naye naomba uniombe msamaha. Niko radhi kwa sasa hivi kufuata masharti yoyote ambayo atanipatia. Sijui. Mama wangu, naomba tusitake kujihukumu wenyewe. Najua kwamba lazima Sheina atapiga simu tu, naomba umweleze hali halisi kwamba aje nyumbani kusudi nimwombe msamaha, ama nimfuate popote kusudi nimwombe msamaha. Sawa, kama nikimuona ama akinipigia simu basi nitamwambia. Mustafa alimwahidi tu Husna na kwenda kazini kwa vile alikuwa amechelewa kweli kweli kutokana na kumfuata mke wake kule hospitali. Mustafa mara baada ya kufika ofisini sasa alijawa na mawazo mengi kweli kweli kuhusiana na matukio yote ambayo yalikuwa yanamtokea siku za hivi karibuni. Bado alikuwa njia panda kweli kweli kutokana na Sheina, mwanamke mrembo ambaye huyu alikuwa ameanza kuonyesha mapenzi mazito kweli kweli kwake, lakini mambo yake yalikuwa yanaonekana kama yalikuwa na miujiza hivi ambayo haya yalikuwa yanamshangaza kila siku. Bwana Mustafa alikuwa anajiuliza alikuwa amemjulia wapi mpaka kumpenda kiasi kile, kutokana na mavazi na vitu vyake vya thamani ambavyo alikuwa anavaa. Alikuwa anaonyesha kwamba ni mwanamke wa daraja la juu kabisa. Ilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anatoka kwenye familia tajiri kweli kweli. Alipanga akikutana naye sasa muulize vizuri maswali ili kusudi ajue alimuonea wapi siku ya kwanza hadi kuanza kuwasiliana naye, na ni kitu gani ambacho kilimfanya mpende na kupelekea kutaka kuzaa naye na sio mwanaume mwingine. Mustafa akiwa bado tu katika dimbwi la mawazo, sekretari wake Sara aliingia ofisini kwake na kushangaa kumkuta bosi wake amezama kwenye mawazo. Pia ni kutoka ameingia pale ofisini, Mustafa alikuwa amekaa zaidi ya lisaa moja bila kugusa kitu chochote. Zaidi alikuwa amezama kwenye dimbwi la mawazo tu. Alimuita na kumfanya stuke. Vipi bosi, mbona uko mbali sana kimawazo? Weacha tu, vipi unasemaje? Alijibu vile Mustafa, na huku alikuwa anafuta mikono yake usoni na kujinyosha kama mtu mwenye usingizi na aliyechoka hivi. Nimekupigia sana simu ya mezani, lakini nashangaa sana ilikuwa naita bila kupokelewa. Naingia ndani na kuona upo kwenye dimbwi la mawazo kama hivi. Unajua bosi, siku hizi sikuelewi kabisa, inaonekana kwamba hauko sawa kabisa bosi. Na niko sawa tu Sara, ulikuwa unasemaje? Mustafa alijibu vile na huku alikuwa anajiweka sawa kitini na kuweka sawa laptop yake ambayo hii ilikuwa juu ya meza. Kuna mgeni wako. Da, akili yangu haijakaa sawa kabisa. Mwambie arudi baadaye. Alijibu vile bwana Mustafa, na huku alikuwa anawasha desktop yake pale mezani. Lakini bosi, mgeni mwenyewe umemjua? Kwani ni nani? Ni yule dada mrembo yule. Oh, kumbe ni Sheina. Mwambie apite tu, apite ndani. Unaona sasa bosi. Sara alizungumza pale na huku alikuwa anatabasamu na kutoka nje.
Mustafa alishtuka kweli kweli na kushangaa kumfuata ofisini ikiwa alilala pamoja na kuachana muda mfupi tu uliopita. Akiwa ameinama tu alishtuliwa na harufu ya manukato na sauti tamu ya Sheina. Assalamu alaikum Mustafa. Wa alaikum salam Sheina. Mustafa alijibu vile kwa kubabaika na huku alikuwa ananyanyua uso wake na kukutana na uso wa Sheina aliyokuwa katika vazi la hijabu ambalo hili lilikuwa limemziba mwili mzima kama kawaida. Mara baada ya kuketi sasa aliondoa nikabu ambayo hii ilimziba uso na kufanya aonekane vizuri, na kisha alitikisha nywele zake nyeusi na kufanya zichanue vizuri kama ua, na huko tabasamu mwanana lilikuwa linachanua na kumfanya Mustafa kujiona kama yuko ndotoni hivi. Sheina alitulia tu na kumtazama Mustafa ambaye huyu alikuwa ametulia kama mtu aliyekuwa anatazama picha nzuri na kuitikia tu kama alikuwa ameitwa. Abe mpenzi. Sheina aliitika vile bila hata kuitwa, kitu ambacho kilimshtua kweli kweli Mustafa na kumuuliza, Sheina, mbona unaitika na sija kuita? Mustafa, jamani uniite mara ngapi? Sheina alimtazama Mustafa usoni na huko macho yake makubwa kidogo ya kusinzia yalikuwa yamepakwa wanja vizuri kabisa na kumfanya zile kupendeza. Hakika Sheina alikuwa ni mrembo wa warembo. Alikuwa ni mrembo kweli kweli kuliko hata mke wa Felix Mwenda. Aki nani Sheina, mimi sijakuita mbona? Mustafa alijitetea vile kwa kuamini kwamba kutoka achane naye alikuwa hajapiga simu wala kuonana naye kabisa. Hauna kitu ambacho alikuwa anahitaji kuniuliza mpenzi? Sheina alimuuliza vile na huku alikuwa amemkazia macho ambayo haya yalizidisha uzuri wake. Ninacho ndio, lakini nilijua kwamba tutaonana hata jioni tu. Sawa, ungeniuliza jioni, lakini kutoka ufike hapo una muda gani? Nina zaidi kama ile saa moja hivi. Umeshaifanya kazi gani mpaka sasa hapo ofisini? Bado sijaanza. Kwa nini Mustafa? Sina kazi nyingi, ningefanya tu hata wakati mwingine wote ule. Kwa hivyo Mustafa, unataka kunidanganya hata mimi hapa, si ndio manake? Hapana, kwa nini unasema hivyo? Mustafa, kutoka umeingia hapa ofisini kuna vitu vinakutatiza kwenye akili yako na kujikuta muda mwingi tunajiuliza maswali mengi ambayo naamini mwenye majibu yake ni mimi. Uongo ama ukweli? Ni kweli. Na niulize hayo maswali. Lakini kwa nini tusiamue kuzungumza jioni kwa vile huu ni muda wa kazi? Mustafa, mimi sio mjinga kuacha kazi zangu na kuja kukusikiliza wewe hapa na tena ofisini kwako. Najua leo hii kwamba huwezi kabisa kufanya kazi yoyote mpaka upatiwe majibu ya maswali yako, si ndio? Sasa umejuaje kama nataka nikuulize? Mustafa, jambo la muhimu kwa muda huu kujua nimejuaje ama kujibu maswali yako. Samahani Sheina. Mustafa, kama nisingekuwa mimi nisingemruhusu mtu kuingia ndani. Uongo kweli? Kwa baadaye lazima ningewaruhusu tu. Kwa hivyo niondoke? Hapana. Unajua kuna kitu kimenifurahisha sana leo ambacho nimepanga kukuzawadia zawadi, lakini unataka kuniudhi sasa. Sheina, samahani sana kama nitakukosea, lakini naamini wewe ni mtu muhimu sana kwangu mpaka sasa ulipofika. Na ndio maana niko hapa Mustafa. Kuna mengi sana ambayo natamani sana kukuuliza nipatiwe majibu, lakini sasa nashindwa hata nianzie wapi. La mke wako ama? Umejuaje? Mustafa, acha kuwa mgeni wa dunia hii. Yaani kila kitu unaonyesha kwamba unashtuka tu, kila kitu unashtuka tu. Uliza swali ili kusudi ujibiwe, sio kujua nimejuaje. Mustafa alikuwa anazidi kumshangaa tu Sheina ambaye alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anajua mambo mengi yaliyojificha moyoni mwake. Bwana Mustafa alikuwa anajiuliza yeye alikuwa ni kiumbe wa aina gani mwenye uwezo wa ajabu kama huu. Hakuwa na jinsi kabisa. Alimweleza kile ambacho alikuwa ameelezwa na mke wake juu ya kuomba msamaha kwa yote ambayo alikuwa ametokea. Mustafa, mke wako mimi nimeshamsamehe kwa vile nakupenda, lakini mke wako ana kiburi sana. Masharti mengi amekuwa akiyavunja, matokeo yake anatumia pesa nyingi na nguvu nyingi sana bila hata kuwa na mafanikio. Sasa utanisaidiaje katika hilo? Unataka msaada wangu upi? Ni kwamba bado tunahitaji mtoto. Mmeshachelewa Mustafa.
Kivipi? Unakumbuka nilikwambia kitu gani? Ni vitu vingi hunaniambia, sasa sijajua kimojawapo ni kipi kuhusu kupata mtoto. Si ulisema kwamba utanipatia mtoto mimi kwanza ndipo nikupatie mtoto na wewe pia? Ni kweli nilizungumza hivyo Mustafa, lakini sasa makosa ya mke wako yamefanya mambo yabadilike. Kivipi? Zoezi la mimi kupata mtoto nimelianza usiku wa leo. Sasa tatizo ni nini hapo? Tatizo ni kwamba hatuwezi kushare watu wawili kupata mtoto kwa wakati mmoja. Wewe sasa hivi uko na mbegu moja tu mara baada ya mke wako kuiharibu ile mbegu ya kwanza iliyokuwa ya kwake. Kwa hivyo sasa unataka kuniambia kwamba na wewe ni mjamzito kwa sasa? Hapana, sina maana hiyo. Ni kwa nini sasa wewe hukupata ujauzito wakati dawa unaijua? Mimi ni tofauti na mke wako. Mimi lazima nilale na wewe mwezi mzima mfululizo ndipo naweza kupata ujauzito. Tukiacha hata siku moja tu basi nimeharibu dozi yote. Na huo mwezi mzima wewe hutakiwi kabisa kukutana na mke wako. Sasa inawezekana vipi sasa nilale mwezi mzima na mke wangu bila kukutana naye kimwili? Na yeye akinitaka nifanyaje sasa? Wala usihofu juu ya hilo. Hawezi kukugusa mpaka mwezi uishe. Sawa. Nina imani kwamba swali lako moja nimeshakujibu. Uliza swali jingine. Nafikiri kwamba hilo ndio lilikuwa ni swali la muhimu zaidi, mengine hata sio muhimu sana. Mustafa, maswali yako yote ni muhimu. Nipo hapa kwa ajili ya kukufanya uwe huru na kuondokana kabisa na mawazo yote ambayo unayapata. Sawa. Hivi Shena, tulionana wapi kabla na kitu gani ambacho kilikuvutia kwangu kupelekea kutaka kuzaa na mimi na kuacha wanaume wengi ambao hawana wanawake? Sheina kabla hata kujibu swali hilo alicheka kidogo na kisha alitabasamu, na huku aibu ya kike ikimtawala na kuanza kuchezea kucha na kupeleka mdomoni. Mustafa alitumia muda ule kusanifu uzuri wa Sheina na kushangaa aibu ambayo ilikuwa imempata kutokana na swali kama hilo. Lakini Sheina, kama swali langu limekukwaza na kuomba unisamehe, ninaweza hata nikabadilisha swali. Mustafa ilibidi ajihami vile. Hapana, sio hivyo kabisa Mustafa, swali lako lazima nilijibu kwa vile nipo hapa kwa ajili ya kuondoa wasiwasi wako wote katika moyo wako. Hawezi kabisa kuamini Mustafa, nimekupenda muda mrefu sana hata kabla ya kuwa na Husna. Mapenzi yangu kwako hayakuanza leo, ni muda mrefu sana nimekuwa nikikupenda Mustafa. Na katika maisha yangu nilikuwa natamani sana uwe mume wangu kabisa. Lakini sasa kuna vikwazo ambavyo vilisababisha nichelewe kukueleza ukweli wa moyo wangu. Bahati mbaya nilipata safari ya ghafla na kuondoka bila kukueleza dhamira yangu kwamba ungeweza kunisubiria. Niliporudi nilikuta tayari umeshaoa, lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kutaka hata nipate angalau ukumbusho tu wa sura yako, na ndio maana nikataka kuzaa na wewe. Lakini wakati napanga yote niligundua kwamba una maumivu kwenye moyo wako kutokana na kuchelewa kupata mtoto pia katika ndoa yako. Mara baada ya kufanya uchunguzi ilionyesha kwamba umepoteza pesa nyingi sana kwenda kwa waganga bila hata mafanikio. Nilikuwa naamini kabisa kwamba nikifanikiwa kutatua tatizo ambalo limekunyima furaha kwa miaka mingi, basi na wewe utakuwa tayari kunisikiliza na mimi shida yangu. Ndipo sasa nilipokutafuta kwa njia ya simu na kukupatia maelekezo ambayo mwenyewe uliona maajabu, lakini kiburi cha mke wako kikaharibu kila kitu. Na kwa vile nilipanga mara baada ya wewe kupata mtoto ndipo na mimi nipate wangu, basi mara baada ya mke wako kuvuruga ratiba, basi itabidi unipatie kwanza mimi ujauzito, ndipo baadaye nitakupatia dawa ya kutafuta mtoto mwingine ambayo mke wako anatakiwa kuwa makini kweli kweli, kwa sababu kosa jingine ambalo atafanya litamfanya awe tasa kabisa, hata za tena mpaka kifo chake. Na kama nilivyokueleza Mustafa kwamba mapenzi yangu kwako hayakuanza leo wala jana, bali yalianza muda mrefu tu. Mimi na wewe tumeonana sehemu nyingi sana, lakini naonyesha umenisahau kabisa. Unakumbuka siku moja tulikutana ukitoka kufanya usahili ambapo ulikuwa na mnyonge sana mara baada ya kujijua kwamba umefanya vibaya. Na nikakueleza kwamba pamoja na kufanya vibaya kwenye interview lazima jina lako litachaguliwa kati ya matano, na kubakishwa jijini Dar es Salaam? Najua ulishangaa sana, lakini mara baada ya muda ilitokea kama ambavyo mimi nilisema. Unakumbuka ulikutana na nani akakueleza habari zile? Maneno haya yakamfanya Mustafa sasa astuke na kurudisha kumbukumbu nyuma miaka 8 iliyopita. Ilikuwa ni siku ambayo aliweza kufanya usaili wa kazi ambako walitakiwa watu 5 tu katika watu 100 ambao walikuwepo. Katika watu waliofanya vibaya katika usaili ule, yeye alikuwepo mmojawapo. Katika maswali 10 ambayo alikuwa ameulizwa, aliweza kujibu matatu tu, yani hata nusu ya maswali hakuweza kufika. Hata ambao walikuwa wanawafanyia usaili walimkatisha tamaa kabisa mara baada ya kumaliza kwamba hakuweza kufikia hata nusu, tofauti na wenzake wengi zaidi ya 70 ambao walikuwa wametangulia. Mustafa alitoka kwenye usaili ule akiwa hana kabisa matumaini. Lakini ghafla alipotoka nje ya ofisi ile kusudi aelekee nyumbani kwake, alishangaa alikuwa anaitwa na msichana mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa hijabu ambayo hii ilikuwa imemziba mwili mzima na kuonekana macho tu. Mustafa? Naam. Mustafa aligeuka na kumtazama huyu ambaye alikuwa anamuita akionekana kwamba alikuwa anamjua hivi. Hakuweza kumuona uso zaidi ya macho tu. Pole Mustafa. Pole ya nini? Ya kufanya vibaya kwenye interview. Umejuaje? Mbona umeniangusha? Ni kwa nini umeshindwa kujibu maswali yale mepesi tu jamani Mustafa? Kusema kweli hata sijui kabisa. Yule msichana aliyarudia tena maswali yote ambayo alikuwa ameulizwa kule ndani na kumuuliza Mustafa. Na Mustafa aliona kwamba maswali yote yalikuwa yanajibika vizuri kabisa. Sasa hapa swali gani ni gumu Mustafa? Yaneta mimi nashangaa kabisa. Basi tena nitajaribu sehemu nyingine kuomba kazi. Na mbona unakata tamaa mapema kama hivyo? Kama nimefanya vibaya huko zaidi ya watu 70 wamefanya vizuri, na huko nafasi 5 tu ndizo ambazo zinatakiwa, kuna kitu gani hapo ambacho nimebakiza? Usiwe na wasiwasi wa Mustafa. Katika hizo nafasi 5 wewe utakuwemo mojawapo, na ndiye ambaye utabaki hapa hapa Dar es Salaam. Wewe ni nani? Mustafa, shida yako ni kunijua mimi ni nani ama wewe kupata kazi na kuteuliwa kubakia Dar es Salaam? Shida yangu mimi ni kupata kazi. Basi subiri muda ufike upate kazi. Nitajuaje? Utapigiwa tu simu. Watajuaje sasa kwamba ni nambari yangu ya simu wakati hawakuchukua hata nambari yangu kwa vile ni mmoja kati ya watu waliofanya vibaya? Nambari yako mimi ndio nitawapatia. Wewe nambari yangu umepata wapi? Mustafa, nataka kusema kwamba hujawahi kabisa kuigawa nambari yako? Nimeshawahi kuigawa, basi nitashukuru japokuwa najua hakuna kitu. Siku tukikutana tena ndo utaniambia kama kweli hakukuwa na kitu ama kilikuwepo. Mustafa aliagana tu na huyo msichana mrembo aliyekuwa na rafudhi ya mwambao bila kumuuliza hata jina. Lakini siku moja akiwa hana hili wala lile, alipigiwa simu na kujulisha kwamba alikuwa amefanikiwa kupita katika mchujo wa usaili na yeye ndio alikuwa amefanya vizuri kuliko wote na alikuwa anatakiwa kubakia Dar es Salaam. Mustafa alishtuka kweli kweli, lakini hakuamini kabisa. Aliona kama watu walikuwa na mchezi yake hivi. Siku ya pili ilibidi aende ofisini kujaribu, lakini alipotaja tu jina lake alikaribishwa na kujaza fomu za kuajiliwa, na wiki iliyofuata alianza kazi na kupewa ofisi na sekretari pamoja na mshahara mzuri kabisa. Lakini Mustafa alikuwa amesahau kabisa kwamba kuna mtu alimweleza taarifa kwamba eti atapita kwenye usaili na atabakia kufanya kazi Dar es Salaam, japokuwa alikuwa amefanya vibaya kweli kweli kwenye interview. Hayo yote hakuwa anakumbuka kabisa Mustafa. Furaha ya kupata kazi ilifanya asitumie muda kuanza ilikuwaje mpaka kupita na msichana yule alijuaje? Mustafa alitulia tu na kuvuta kumbukumbu na kisha aliteremsha macho yake na kumwangalia Sheina, na aliamini kabisa kwamba yule msichana aliyezungumza naye miaka 8 iliyopita wakati anatoka kufanya interview ni kweli kabisa kwamba ndo huyu aliye mbele yake, kwa rafudhi ambayo alikuwa anaitumia kuzungumza. Japokuwa alikuwa anamuona macho tu, na aliamini kabisa kwamba ndiye msichana ambaye alimtabiria mambo ya ajabu miaka mingi iliyopita. Da, ni kweli kabisa Sheina. Kweli nini? Sheina alimuuliza vile na alikuwa anamtazama usoni. Ni kweli kabisa nimekumbuka. Na hivyo ulijuaje kama mimi nitapita wakati nilikuwa najua nimefanya vibaya kabisa? Leo sio siku yake, ikifika nitakueleza kila kitu mpaka hapa, na imani kabisa baadhi ya vitu umevielewa.
Na kama na swali lolote basi niulize. Sawa, swali jingine nilikuwa nataka kujua wewe unakaa wapi na familia yenu mpo wangapi, na kwa sasa unajishughulisha na jambo gani, na wewe ni mganga ama ni nani? Ninapokaa mimi sio rahisi kabisa kukuelekeza mpaka twende pamoja. Na katika familia yetu tuko watu watatu, wote ni wanawake tu, na mimi ni mtoto wa mwisho. Na swali lako la mwisho, mimi sio mganga wala mnajimu, lakini Mungu kanipatia uwezo wa kuyajua matatizo ya wenzangu. Kwa nini sasa huwezi kupata ujauzito kwa mara moja kama mke wangu, na unasema mpaka ulale na mwanaume mwezi mzima mfululizo? Dawa ya kuniwezesha kupata ujauzito haraka nilikuwa nayo moja tu, na hiyo ndio nilimpatia mke wako kusudi imsaidie. Na kwa vile mimi nina hamu na mtoto, sina jinsi, lazima nitumie tu njia ya muda mrefu. Na kingine, unajua kwamba mimi sijawahi kabisa kulala nje ya nyumbani kwangu. Sasa nitafanyaje? Mustafa, nyumba ndogo ambayo huwa nalala nayo nyumbani kwako pia? Mustafa alijikuta tu alikuwa anagona mara baada ya kujua kwamba alikuwa ameumbuka. Najua una wasiwasi mkubwa sana kulala nje ya nyumba yako kwa mwezi mzima. Nitalala na wewe huo mwezi mzima nyumbani kwako mwenyewe na kitandani kwako kabisa. Sasa na mke wangu atakuwa wapi? Mustafa alishtuka kweli kweli kusikia vile. Atakuwepo ndani pia, utakula naye vile vile. Siwezi kabisa kufanya mapenzi ndani na mke wangu akiwemo, itakuwa ni kumdhalilisha kabisa. Mustafa, naomba nisikilize sawa. Wewe kila siku naomba ukilala usiku wakati unataka kulala, hakikisha wewe unashiriwa kulala. Usikubali hata siku moja mke wako aje kukukuta wewe umeshalala kitandani. Mke wako akishalala tu utaingia bafuni kuoga na kujipaka mafuta ambayo nitakupatia. Usipande kitandani bila kuhakikisha kwamba mlango wako umeurudisha bila kufunga. Ama rudisha kidogo dirisha tukusudi nikija nisipate tabu ya kuingia, sawa? Na ukishapanda kitandani usilale na nguo ya ndani. Na kisha hakikisha mke wako analala ukutani, wewe unalala katikati ya kitanda, ili kusudi mimi nikija nalala mwanzoni kabisa mwa kitanda. Ili kusudi mimi nikija nalala mwanzoni kabisa mwa kitanda. Mpake pia mke wako mafuta kichwani kisha lala, sawa? Nitaweza kweli? Mbona unanipatia mtihani mkubwa kama hivi? Ni kwa nini usiseme labda pengine tu tunakutana tu hotelini na tukimaliza haja zetu na urudi nyumbani kulala? Mustafa, kutafuta kwangu mtoto natakiwa kupata dozi ya mara tatu kwa usiku mmoja. Kwa hivyo inakuwa ni lazima nilale na wewe. Unavyosema dozi unamaanisha kivipi? Namaanisha kwamba saa 6, saa 9 pamoja na saa 11 alfajiri. Unaweza kulala nje kwa dozi kama hiyo? Sheina, mbona sasa unanipatia mtihani mgumu kama hivyo? Mbona mimi mtihani wako niliweza? Niliweza kwenda kubadilisha kabisa matokeo ya usaili ambao walifeli ili kusudi upite na upate kazi. Hufikiri kama ningekamatwa kwa tuhuma kama hizo ningekuwa wapi sasa hivi? Sheina alimuuliza pale Mustafa, na kwa alikuwa amemkazia macho na sura yake na uzuri wake aligeuka kuwa ni kama mzee wa kutisha kweli kweli na kumtisha Mustafa. Mustafa, nimejitolea katika mambo yako mengi ambayo wewe huyajui kabisa. Lakini wewe kwa ile moja tu unaonyesha kwamba unashindwa kweli. Unakumbuka kuna siku ulitaka kufukuzwa kazi. Mimi ndio nilikuja kurekebisha mahesabu ofisini kusudi ubakie kazini. Sasa wewe ni mtu gani ambaye usijiuliza kila kosa lako halionekani? Sheina alimuuliza pale, na huko machozi alikuwa anaanza kumtoka. Kauli ile ilianza kumshtua kweli kweli Mustafa. Alizidi kumshangaa kweli kweli Sheina na kujiuliza huyu alikuwa ni kiumbe wa aina gani? Ni kweli kabisa alikumbuka mara baada ya kupata nyumba ndogo alijikuta alikuwa anataka kumfurahisha, na akajikuta alikuwa anafanya ubadhirifu wa pesa nyingi kweli kweli kazini kwake. Taarifa hiyo ilifika ofisi kuu na kufanya mahesabu ya ghafla, na huko alikuwa anasimamishwa kazi kwa muda kupisha uchunguzi. Kitendo kile kilimshtua kweli kweli Mustafa na kujikuta alikuwa anapandwa na presha na kulazwa hospitali kwa kujua kwamba hana kazi na ni lazima tu atafungwa kwa vile alichota zaidi ya milioni 15. Siku ile sasa akiwa hospitali usiku wa manane, aliamshwa na daktari binti mrembo wa Kiarabu ambaye huyu alikuwa amesimama tu pembeni na kitanda ambacho alikuwa amelalia. Daktari huyu alikuwa amevalia mavazi ya kidaktari vizuri kabisa na miwani meupe. Nywele zake zilikuwa ni ndefu na nyeusi.
Alikuwa ni binti mrembo kweli kweli. Alikuwa hajawahi kabisa kumwona mwanamke mzuri kama yule katika maisha yake yote, na alimuita jina lake kuonyesha kwamba alikuwa anamjua. Mustafa? Naam. Pole sana. Asante. Lakini tatizo ni nini? Ni binadamu tu wabaya, dadangu amenisingizia tu nimekula pesa za kampuni wakati sijala hata senti 5. Mustafa, kuwa mkweli, wewe pesa umekula. Ni bora hata ungetumia kuijengia familia yako, kwa sababu wazazi wako wanaishi maisha ya kubahatisha kuliko kile ambacho ulikifanya, eti pesa yote umetumia kumuhonga Hawara. Kauli ile ilimshtua kweli kweli Mustafa na kujiuliza yule daktari alikuwa amejuaje, ama kuna mtu ndio alikuwa amemwambia. Ilibidi sasa muulize kwamba alikuwa amejuaje. Umejuaje habari kama hizi? Mustafa, muhimu sio kujua kwamba mimi nimejuaje. Muhimu zaidi ni kujua kwamba mimi nakusaidia usifukuzwe kazi na kufungwa. Utafanyaje ili kusudi kunisaidia? Kazi hiyo niachie mimi. Mustafa alikuwa anazidi kumshangaa tu daktari atamsaidia vipi. Daktari alitabasamu tu na kuzitikisa nywele zake ndefu nyeusi ambazo hizi zilikuwa zinaongeza uzuri wake maradufu. Mustafa, bye. Mustafa aliagwa vile, na siku ya pili aliposhtuka alijua kwamba ile ilikuwa ni ndoto tu. Ni kwa kuwa pia pale hospitali hapakuwa na daktari wa vile. Lakini ajabu, siku iliyofuata alielezwa arudi kazini, kila kitu kilikuwa kipo sawa kabisa. Hakukuwa na hasara yoyote kwenye pesa ya kampuni. Japokuwa aliona kwamba ilikuwa ni kama ndoto ambayo ilikuwa na ukweli, lakini hakutaka kabisa kushughulika nayo zaidi ya kushukuru tu kuponea kwenye tundu la sindano. Mustafa naikumbuka vizuri siku hiyo. Mustafa mara baada ya kuvuta kumbukumbu alijikuta alikuwa anazidi kumshangaa kweli kweli Sheina, na alikuwa anazidi kujiuliza huyu alikuwa ni kiumbe gani aliyekuwa karibu na matatizo yake muda wote. Akawa anazidi tu kujiuliza kwamba alifanyaje mpaka hesabu zikakutwa ziko sawa kabisa, wakati ni kweli kabisa alikuwa anajua hata jela ilikuwa inamuita kwa kuiba pesa zile. Sheina mara baada ya kumwona Mustafa alikuwa na hema kimawazo, alimuuliza tena swali lake la awali. Mustafa, unakumbuka ama umesahau? Maana akili yako ina ubongo kama wa samaki. Nakumbuka ndio. Ile pesa uliiba ama hukuiba? Ni kweli kabisa niliiba. Unajua ni kwa nini uliendelea kubaki kazini mpaka leo? Hapana, sijui. Haukujiuliza uliporudishwa kazini wakati ukijua kabisa kwamba ni kweli umefanya makosa? Kusema kweli nilipitiwa kabisa na hilo. Mustafa, wewe ni binadamu gani ambaye usijiulize unakwenda kama mnyama tu? Hata sijui naweza kukwambia kitu gani kusudi unielewe. Inaonekana pia hata ukipewa kitu hujui kabisa hata kusema asante Mustafa. Sheina, ukisema hivyo basi utakuwa unakosea, unanionea tu. Kwa vile mazingira yake yalikuwa ni kama miujiza ama kitu ndotoni, mimi sikujua kabisa nafanyaje. Na hata wewe mara baada ya kutufanyia vile ulitakiwa kujitokeza na kunieleza kusudi nijue na kushukuru vipi, lakini hukufanya vile. Basi elewa kwamba haya yote nilikuwa nafanya kwa ajili yako wewe. Na kama nilivyokueleza mwanzo kwamba nilipata safari ya ghafla, na pia nilikuwa nahitaji kujitokeza muda mwafaka kama huu ambao nimejitokeza sasa. Ulifanyaje sasa kusudi nisionekane kwamba nimeiba tena pesa? Leo sio siku yake Mustafa. Muhimu ni hili jambo langu hili. Kwa nini hili langu ni dogo hutaki kunisaidia? Hujiulizi kuna wanaume wangapi lakini nimekupenda wewe tu peke yako? Sheina alimuuliza pale Mustafa, na huko machozi alikuwa anamtoka na kuyafanya macho yake kuwa mekundu kwelikweli na kuongeza uzuri wake kama njiwa manga hivi. Sawa Sheina, basi nitajitahidi sana kufanya vile ambavyo nataka, japokuwa unanipatia mtihani mkubwa sana. Sio mtihani kama unavyoona. Hebu jaribu leo utaniambia. Fanya yote niliyokuelekeza, kama mke wako atajua basi mimi navunja mapenzi na wewe. Lakini Sheina, mimi sihitaji kabisa kukupoteza. Mustafa alikuwa amechanganywa kweli kweli na uzuri wa Sheina. Basi fanya hivyo nilivyokuambia, sawa? Sawa, nitafanya kwa ajili na kupenda.
Sheina alifurahia kweli kweli na kwenda kumkumbatia Mustafa na kumpiga mabusu. Na katika siku zote ambazo umeshawahi kunifurahisha, basi leo umezidi siku zote. Mustafa, nakwambia kabisa, kama ukifanikiwa kuzaa na mimi, nitakupatia zawadi kubwa ambayo hujawahi kabisa kuiota hata katika maisha yako yote. Nitashukuru sana. Alafu kingine ambacho umenifurahisha sasa ni kutekeleza uongo kwa mke wako juu yangu mimi. Umenifanya nizidi kukupenda zaidi. Lazima nifanye hivyo kwa sababu wewe umekuwa ni mtu muhimu sana kwangu. Basi acha nikuache uendelee na kazi, tutaona na usiku, sawa? Sawa, hakuna tatizo. Sheina aliaga na kisha kuondoka zake na kumwacha Mustafa alikuwa anaendelea tu na kazi. Mara baada ya muda sasa Mustafa alitoka na kufuata kitu kwenye gari. Alipofika mapokezi alishangaa kweli kweli kuona rafiki yake kipenzi James alikuwa anamsubiria. "O James, vipi umefika zamani?" "Ah, ni kama nusu saa tu, nimeambiwa kwamba na mgeni nikawa ananisubiria tu hapa reception." "Mbona ametoka muda mrefu tu mgeni lakini?" "Bosi ametoka akapitia wapi?" Sara aliuliza vile. "Jamani, si ametoka ofisini kwangu, amepita hapa muda mrefu tu, ama ulipitwa na usingizi?" "Hapana bosi, hatujamuona mgeni anatoka hapa. Mgeni mwenyewe labda jini pengine." Sara alizungumza vile jina ambalo siku zote lilikaa mdomoni mwake na kumchafua kweli kweli Sheina, na alikuwa amepanga kumkomesha na tabia yake ya kumuita yeye kwamba ni jini. Alikuwa amepanga usiku kabla ya kwenda kwa Mustafa aanzie kwa Sara ili kusudi kumkomesha aachane kabisa na kumfuatilia mambo yake. "Sara, mimi sihitaji tena kukusikia ukitamka jina hilo, sawa? Siku hizi umenizoea sana, si ndio maana yake? Yaani unazungumza tu lolote ambalo unaliona mdomoni mwako linatoka tu." Mustafa alimfokea kweli kweli Sara. Ilikuwa ni mara ya kwanza kukasirika kutoka anze na kufanya kazi miaka 7 iliyopita. "Samahani sana bosi." Sara alishtuka na kuuoga alikuwa amemtawala. "Dena katika siku ambayo umeniudhi, basi leo umeniudhi nambari 1 kabisa. Una bahati tu kuna mgeni hapa, ningekufukuza kazi sasa hivi." Mustafa alizungumza pale kwa hasira kweli kweli mpaka povu sasa lilikuwa linamtoka mdomoni. "Bosi, naomba nisamehe. Nilizungumza vile kama utani tu, sikujua kabisa kama nitakuudhi kiasi hiki." Sara alionyesha kwamba alikuwa anajitetea vile. "Nitamalizana nawe baadaye. Ngoja nizungumze kwanza na mgeni wangu. Jamani, kwani tatizo nini mpaka umekwazika kama hivyo bwana Mustafa?" James aliuliza vile. "James, wacha tuzungumze tu kwanza, huyu nitamalizana naye tu baadaye." James ilibidi anyamaze kwa vile hakujua kabisa chanzo cha Mustafa kukasirika vile kilitokana na nini. Siku zote alikuwa anamjua kwamba alikuwa ni mkimya na mpole tu. Waliingia ofisini na huku Mustafa alikuwa bado tu ana hasira. Kabla ya kuzungumza aliinama kwa muda kuonyesha kwamba Sara alikuwa amemuudhi kweli kweli. "Kwani besti, ni kitu gani ambacho kimekukwaza hivyo?" Mustafa alinyamaza na kusita kuzungumza mara baada ya kuona simu yake ilikuwa inaita. Alipoangalia aliona kwamba Sheina ndio alikuwa anapiga. Alipokea simu ile Mustafa. "Halo? Mustafa." "Naam. Mbona kama hauko sawa?" Kwa nini? Kwa sababu sauti yako tu inajieleza Mustafa. Asi huyu mshenzi leo atanitambua, nitamfukuza kazi kabisa. Kwa nini? Asikufurahia tu vile ambavyo amekuita. Ameniitaje? Sheina akajifanya kama hajui chochote kile ambacho kilikuwa kimeendelea. Eti anakufananisha na jini kwa sababu hajakuona tu wakati unatoka ofisini kwangu na unatoka. Hapana mpenzi, wala usimfukuze kazi, sawa? Kwa nini? Ni kwa sababu tu ameropoka kwa bahati mbaya. Sitaki mimi na wewe tuongeze maadui. Kwa hivyo wecha kufanya mpatie onyo tu, hawezi kurudia tena. Yaani nasema kabisa kwamba na bahati huyo, bila wewe ningemfukuza kazi sasa hivi. Msamehe tu, na kuanzia sasa fungua moyo wako, zungumza na mgeni wako kwa uchangamfu kabisa, na yeye msamehe kabisa, sawa? Sawa, nitafanya hivyo. Naomba ucheke kidogo basi mpenzi. Sheina alizungumza vile kwa sauti tamu ambayo hii ilifanya Mustafa acheke. Aya mpenzi wangu, basi kazi njema. Asante, nawe pia kazi njema. Wakati ule Sara alikuwa kwenye hali mbaya kweli kweli kwa kujua kwamba siku ile ndio atafukuzwa kazi kabisa.
Kazi ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa imemshinda. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanamwenda mbio kweli kweli. Sara alijinamia tu kwenye meza na huku mkono mmoja ulikuwa kifuani kuzuia mapigo ya moyo ambayo haya yalikuwa yanakwenda kwa kasi. Na Mustafa mara baada ya kuzungumza na mgeni wake alitoka kumsindikiza. Alishangaa kweli kweli kumkuta Sara alikuwa amejinamia na huku alikuwa analia kilio cha kwikwe mwenyewe. Sara, vipi, una kitu gani? Sina kitu, nitafanya kitu gani nawe hutaki kabisa kunisamehe? Ah, yale yameisha bwana, lakini siku nyingine kuwa makini sana na kauli zako, sawa? Hao ni wageni wangu mimi, Sara. Kuwa makini sana na kauli zako kwa wageni. Sawa, asante bosi, sirudi tena. Sara alikuwa anataka kumshika hata miguu bwana Mustafa, lakini Mustafa akamuwahi na kumshika na kumnyanyua juu. Majira ya usiku Mustafa alikumbuka maelekezo ambayo alikuwa amepewa na Sheina. Alimwacha mke wake atangulie kitandani kulala na yeye alibaki sebuleni akiwa anajifanya kwamba alikuwa busy kidogo na laptop yake tu. Mke wake alimshangaa kweli kweli mumewe siku ile kwamba alikuwa busy, na wakati alikuwa amemwambia kabisa kwamba hawezi kufanya kazi za ofisini akishafika nyumbani. Mara baada ya kumsubiria mumewe kitandani kwa hamu kubwa kweli kweli, alishangaa kuona kwamba alikuwa haji. Alitoka mpaka sebuleni na kumkuta alikuwa anajifanya yuko busy tu na kompyuta yake. Kuna kazi hapa lazima ilikuwa nifanye kabla hata sijalala, ili kusudi asubuhi nikifika kazini nifanye kazi nyingine kabisa. Mustafa alitekeleza uongo kama vile. Lakini si wewe uliyesema kwamba mara baada ya kazi ni nafasi yangu, kwamba ukiwa nyumbani huwezi kabisa kufanya kazi za ofisini? Husna alimuuliza vile mumewe na ukweli ukamemkazia macho. Ni kweli kabisa mke wangu, ndivyo ambavyo nilikuahidi, lakini sasa imetokea kama dharura. Sawa, sasa mimi nina hamu na wewe, itakuwaje? Kauli ile ilimchanganya kweli kweli Mustafa na kujiuliza itakuwa vipi kama mkewe atatangulia kukutana naye kimwili kabla ya Sheina, na wakati alielezwa kukutana na mke wake mpaka mwezi mmoja upite. Mustafa alipata wazo la kumwambia asubiri kwanza kusudi avite muda na kumfanya mke wake apitiwe kabisa na usingizi. Mke wangu, hebu naomba basi uvumilie kidogo kwa muda huu, sawa? Sawa, lakini sasa kumbuka leo nilijiandaa kwa ajili yako. Najua ndio mke wangu, najua. Kuwa na subira basi, namalizia tu nakuja sasa hivi, sawa? Basi na mimi nitakaa hapa hapa nikusubiria wewe mpaka ukamalize kazi ndio tukalale. Husna alizungumza vile na huku alikuwa anakaa kwenye kochi. Mke wangu, imeanza lini hii kulindana kama kibaka na polisi? Yaani leo hata sijijui kabisa. Natamani tukae wote pamoja mpaka umalize kufanya kazi zako. Yaani kitanda leo nakiona kama ni kichongo bila wewe mume wangu. Sawa. Mustafa ilibidi sasa kubali tu kwa shingo pande. Mke wake alijilaza tu kwenye kochi na kumtazama mumewe aliyekuwa anajifanya kwamba yuko busy tu, na huku kichwa kilikuwa kinamuuma kweli kweli kutokana na mke wake kuonekana kama alikuwa anajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika. Muda ulikatika bila mke wake kuonyesha dalili za kwenda kulala. Alikuwa anajiuliza kwamba afanye kitu gani kusudi mke wake alale na Sheina aje ndani. Alipoangalia saa ya ukutani na ndio ilikuwa ni saa 6 kasoro za usiku. Alikuta alikuwa anatamani kulala kwa sababu yeye kichwa kilikuwa kinaanza kuwa kizito kwa usingizi. Wakati yeye akiwa anahitaji kulala, macho ya mke wake yalikuwa makavu kabisa. Hakuonyesha dalili zozote za kulala na kwa macho yalikuwa kwenye TV tu muda wote. Mustafa alijifanya alikuwa anatoka nje kumtazama Sheina kama atakuja kusudi amuwahi na kumweleza kwamba siku ile hali ilikuwa ni mbaya, kwa hivyo afanye hata kesho. Japokuwa alijua kabisa kwamba alikuwa amemharibia dozi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba zoezi ambalo alikuwa analitaka Sheina lilikuwa ni gumu kweli kweli kutekelezeka, na hasa ukizingatia kwamba lilikuwa linafanyika chumbani kwake mwenyewe, chumbani ambako analala yeye pamoja na mke wake akiwepo. Hicho kilikuwa ni kitu ambacho hakikuwa kinawezekana kwa akili ya kawaida. Mustafa alifunga laptop yake na kisha kunyanyuka na alikuwa anajinyoosha kidogo na kumfanya mke wake azungumze. Tafadhali umemaliza jamani, leo hata sijielewi jinsi nilivyo na hamu na wewe. Imekuwa ni kama siku ya fungate hivi. Husna alizungumza vile na alikuwa anajiweka vizuri kwenye kochi kusudi anyanyuke. Nakuja mara moja. Mustafa alizungumza vile na alikuwa anaelekea nje. Usiku wote jamani, unakwenda nje kufanya kitu gani? Mke wangu, maswali gani sasa kama hayo? Mustafa alizungumza vile kwa ukali kidogo. Mume wangu, sasa mimi kukuuliza kuna ubaya gani? Tambua kwamba mimi ni mke wako, nafaa kuuliza kila kitu ambacho nahitaji kujua.
Nakuja hapo, wewe nisubiri. Mustafa alizungumza vile na huku alikuwa anafungua mlango na kutoka nje na kumwacha mke wake akirudi kujilaza kwenye kochi kumsubiria tu mumewe. Mustafa siku ile alikuwa anamshangaa kweli kweli mke wake kwa vile, na alikuwa anajiuliza labda alikuwa amejua ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea usiku. Alitoka nje na kuamini kabisa kwamba lazima kwa muda ule Sheina atakuwa amefika nje. Wakati akiwa na wazo yote, Sheina alikuwa amefika muda mrefu tu. Alikuwa anaona yote ambayo alikuwa anaendelea ndani na jinsi Mustafa ambavyo alikuwa anateseka kwa jinsi mke wake alivyokuwa amegoma kabisa kwenda kulala, na jinsi ambavyo alikuwa anajitahidi kuyashinda masharti ya kukutana kimwili na mke wake ambaye siku ile alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anamtaka sana. Yote Sheina alikuwa anayaona. Alijifikiria jinsi ya kumsaidia Mustafa kwa kumfanya mke wake alale kwa hiari yake bila kulazimishwa. Sheina alifurahia kweli kweli mara baada ya kumwona Mustafa alikuwa anatoka nje. Alijua kabisa kwamba alikuwa ametoka kumtafuta ili kusudi kumpatia hali halisi ya ndani ilivyo. Alimwacha atoke nje kabisa na kisha yeye alimsogelea Husna mke wa Mustafa, akampuliza usoni na kukaa pembeni yake hivi. Husna pale pale alijikuta alikuwa anasikia usingizi mkali. Bila kujielewa usingizi mzito ulimpitia pale pale. Mustafa yeye mara baada ya kumtafuta Sheina kule ndani na kuzunguka nyumba nzima bila kumuona, alisogea mpaka mbele ya nyumba, labda yuko barabarani, lakini bado hakumuona. Mara baada ya kutomuona sasa, alisimama kwa muda na kujiuliza atafanya kitu gani, ikiwa muda pia ulikuwa umekwenda na ni lazima akapande kitandani, na ilikuwa ni lazima akampatie mke wake haki yake ya ndoa kwa vile hakuwa na sababu ya kumnyima. Aliamua sasa kurudi ndani bwana Mustafa, na kwa alikuwa amejikatia tamaa kabisa ya kutimiza masharti ya Sheina. Alipofika sebuleni alishangaa kweli kweli kukuta kwamba hakuna mtu. Alijua labda pengine mke wake alikuwa amekwenda msalani. Alibeba laptop yake na kisha kuingia chumbani. Alishangaa kweli kweli kuona kwamba mke wake alikuwa amelala hajitambui kabisa. Alishtuka kweli kweli kuona kwamba mke wake alikuwa amepitwa na usingizi kwa dakika chache tu, na kumkuta mke wake alikuwa amelala kama mtu aliyelala saa 2 zilizopita. Na wakati muda ule akiwa anatoka kwenda nje, mke wake alikuwa na macho makavu kabisa. Mustafa hakuamini kabisa. Aliona kama alikuwa anamtania hivi ama alifanya vile ili kusudi kumtega. Alisogelea kitandani na kisha kumwita mke wake kwa sauti, lakini alikuwa anaonyesha alikuwa na usingizi mwingi. Hata alivyomgeuza alionyesha kweli kabisa alikuwa amelala. Hakuamini kabisa zoezi hili kama leo lingekuja kufanikiwa, kwa vile naye alikuwa amekata tamaa na alikuwa anasikia usingizi. Alichukua chupa ya manukato ambayo alikuwa amepewa na Sheina. Alikwenda bafuni kuoga na kujipaka manukato yale kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Kabla ya kupanda kitandani, alihakikisha mlango alikuwa amerudisha vizuri bila kufungwa, na kisha alipanda kitandani na chupa yake ya manukato. Kwa vile mke wake alikuwa ameshalala, alimsogeza ukutani na sasa alilala katikati. Alifuata maelekezo yote ya kutolala na nguo ya ndani. Alitoa nguo zote na kupanda kitandani akiwa mtupu kabisa. Alichukua mafuta kidogo na kisha kumpaka kichwani mke wake ambaye huyu alikuwa katikati ya dimbwi zito kweli kweli la usingizi. Na sasa akajilaza pembeni ya mke wake. Haikuchukua muda, usingizi ulimpitia pale pale bwana Mustafa. Katikati ya usiku aliamshwa kwa kubembelezwa. Alipofumbua macho yake alimwona Sheina alikuwa amesimama pembeni ya kitanda. Alikuwa amejifunga mtandio mwepesi ambao huu ulikuwa unaonyesha mwili wake mzuri kabisa ambao huu ulikuwa hauna kitu ndani. Sheina. Mustafa alishtuka kweli kweli na kutaka kuzungumza kwa sauti. Shh, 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 shh. Sheina alimkataza asitoe sauti. Aliondoa mtandio wake ambao huu alikuwa amejifunga na kutupa pembeni, na kisha alipanda kitandani na kujilaza pembeni kwa Mustafa ambaye huyu alikuwa anatetemeka kweli kweli na huku jasho lilikuwa linamtoka. Alikuwa anajiuliza mke wake akiamka na kumkuta mwanamke juu ya kitanda chake atamwambia kitu gani? Hali hii Sheina aliiona. Mustafa, alimuita vile Mustafa kwa sauti ya chini. Na naam. Mustafa aliitika tu na huku alikuwa anashindwa kabisa hata kutoa sauti. Wasiwasi wako ni upi hapo? Sheina, ni kweli kabisa mimi nakupenda, lakini sasa unanitia kwenye matatizo. Naomba niamini kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitatokea, sawa? Mke wako hawezi kabisa kuamka mpaka kesho asubuhi. Wewe unajuaje? Niamini mimi, sawa? Sawa. Mustafa alikubali tu kumridhisha Sheina, lakini alikuwa anatetemeka mpaka utumbo kabisa. Sheina alipomuona Mustafa yupo naye kimawazo, alianza kumpapasa na kulifanya joto lisambae mwili mzima, Na akajikuta alikuwa anajisahau kabisa kama yupo kwenye kitanda chake, na mwisho kuzama kwenye penzi zito ambalo hili hajawahi kabisa kulipata katika maisha yake. Sheina pamoja na kuwa alikuwa na mwanamke mrembo, lakini pia mapenzi alikuwa anajua kwa kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Kama kawaida, Sheina mara baada ya kupata dozi yake mara tatu aliondoka zake na kumwacha Mustafa kwenye usingizi mzito vile vile. Sara mara baada ya kuponia kwenye tundu la sindano kufukuzwa kazi, alijikuta sasa alikuwa anaanza kumchukia kweli kweli Sheina na kumwona kwamba ni kiumbe mbaya katika maisha yake. Kabla ya kuja kwake alikuwa anaelewana vizuri kabisa na bosi wake ambaye huyu siku zote alikuwa ni mpole na mwenye hekima. Alikuwa hajawahi kabisa kumfokea hata siku moja kwa miaka yote 7 wanafanya kazi pamoja. Lakini kutoka alipokuja huyu mwanamke, mambo yamekuwa ni kinyume kabisa. Akajikuta alikuwa anakumbuka matukio ya kushangaza kutokea siku ya kwanza kabisa alipoitwa na bosi wake ofisini kwake, na alikuwa anamuuliza kama kuna mgeni alikuwa ameingia ofisini. Tokea hapo sasa amejikuta alikuwa anakutana na matukio ya ajabu ajabu, mara kupanda taksi na kujikuta nyumbani, jingine kulala ofisini, kitu ambacho siku za nyuma hakikuwahi kabisa hata kumtokea. Na tukio la siku ile la kutaka kufukuzwa kazi bila kosa likazidi kumfanya mchukia kweli kweli Sheina. Siku ile Sara aliporudi nyumbani akajikuta mwenye hasira nyingi. Kila ambaye alikuwa anamuona alijua kwamba siku ile alikuwa hayuko vizuri kabisa. Shoga yake wa karibu yani Happy, mara baada ya kufika nyumbani alimfuata chumbani na kisha kumsalimia. Alishangaa kweli kweli kumkuta alikuwa amekaa kwenye kochi bila kuvua viatu na mkoba wake mkononi, na huku machozi alikuwa anamtoka Sara. Sara, shoga vipi, mbona hivyo tena? Aliuliza pale rafiki yake huyu Happy, lakini Sara hakumjibu. Alichukua kitambaa na kisha kujifuta machozi. Hali ile ilimfanya shoga yake adhanie labda alikuwa amefiwa. Shoga, una msiba? Alitikisa kichwa kukataa Sara. Sasa shida ni nini? Naomba maji kwanza. Sara alizungumza pale kwa sauti ya kukwaruza hivi. Shoga yake Happy alikwenda kwenye friji na kisha kuchukua maji kwenye jagi na kumwekea kwenye glasi. Mara baada ya kunywa maji kwa mkupuo sasa yalipunguza hasira. Alishusha pumzi ndefu na kisha kuzungumza. Yaani shoga, leo kuna tukio moja limeniudhi sana leo. Tukio gani? Sara alimweleza shoga yake kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea na kutaka kufukuzwa kazi pamoja na matukio yote ambayo yalimtokea pia. Shoga yake alishtuka sana mara baada ya kupata habari hizo. Sara, unaozungumza ni kweli kabisa? Ni kweli kabisa. Yaani matukio ya yule mwanamke nina wasiwasi nayo kabisa. Huenda yule ni jini, sio mwanamke wa kawaida. Huenda kweli, lakini sasa sinasikia majini wanakwato kwa chini. Uliziona wewe hizo kwato? Yule anaonekana ni binadamu wa kawaida kabisa, lakini sasa muonekano wake sio wa kawaida. Hata manukato yake sijawahi kabisa kuyasikia sehemu yoyote ile. Mungu wangu, kama ni jini unafikiri itakuwaje sasa? Dawa yake mimi naijua. Na kuwa pia kabisa kwamba kama ni jini atakimbia mwenyewe, kuna vitu nitakwenda navyo kazini. Atajuta. Ni vitu gani sasa Sara? Mifupa ya nguruwe ama nyama yake? Kama ni jini nakwambia kabisa kwamba hawezi kuja tena ofisini. Na nitamwambia kabisa bosi kwamba yule sio mtu wa kawaida, ni jini yule. Basi fanya hivyo. Na tena shoga, nimejikuta nina hamu kweli kweli ya kitimoto na kwenda kununua kabisa kusudi nilie nyumbani. Unachukua kiasi gani? Nusu pamoja na ndizi 4 hivi. Nikipiga na bia zangu 2 na lala vizuri kabisa. Shoga, nunua kilo moja basi, maana hata mimi nina hamu kweli kweli na kitimoto. Kwa basi nitakuchukulia pamoja na ndizi 2. Na kuna tatizo. Yaani kidogo kuzungumza nawe hasira zimepungua. Na kwa pia kabisa hipi mimi nitamkomesha yule mwanamke. Yaani kwa kufanya hivyo kama ulivyosema, basi utamweza kabisa. Sara alijitapa na huku alikuwa anavua viatu vyake na kisha alibadilisha nguo na kuelekea bafuni kuoga. Alipanga kwamba akitoka kuoga aende kwenye baa ya macha ambayo hii ndiyo kulikuwa kunauzwa kitimoto kusudi akatimize adhima yake, ili kusudi aweze kujua kama Sheina alikuwa ni jini ama alikuwa ni mtu wa kawaida. Sara alioga haraka haraka. Alipotoka kuoga sasa alijifuta maji na kujifunga upande wa kanga mmoja chini nyingine juu. Akachukua noti ya shilingi 10,000 na kutoka kuelekea huko kwenye baa hiyo.
Mustafa alipokuja kushtuka usingizini alijishangaa kweli kweli kujikuta kitandani pamoja na mke wake. Lakini Sheina ambaye alikuwa anamuona mara ya mwisho kuwepo kabisa wakati huu. Alipoangalia saa ya ukutani ilimuonyesha kwamba muda huu ilikuwa ni saa 11 kasoro alfajiri. Wasiwasi wake ulikuwa labda alikuwa ameamka na kwenda bafuni kuoga kabla ya kuondoka. Aliamka haraka haraka pale kitandani na huku alikuwa anaombea mke wake asiamke muda ule kabla hajajua Sheina yupo wapi. Mustafa alikwenda mpaka bafuni, lakini hakumkuta mtu yoyote. Alitazama msalani, lakini pia hakukuwa na mtu yoyote ule. Alikwenda mlangoni na kukuta kwamba mlango ulikuwa umerudishwa tu. Alijua kabisa kwamba Sheina kumbe alikuwa ameshatoka. Na kwa vile muda ulikuwa bado, akarudi tena kitandani. Alipojilaza usingizi ulimchukua pale pale mpaka alipokuja kustuliwa na mke wake, na kulikuwa kumekucha tayari. Alipofumbua macho kulikuwa kumekucha. Alinyanyuka na kuelekea bafuni kuoga. Alipotoka kuoga alikuta mke wake alikuwa ameshamwandalia kifungua kinywa kama kawaida. Mara baada ya kufungua kinywa sasa alimshukuru mke wake na kumbusu shavuni. Alikuwa anataka kuelekea nje, lakini mke wake alikumbuka kitu na kumuuliza, "Mume wangu sasa umefikia wapi?" "Kuhusu nini mke wangu?" "Kuhusu Sheina, bado hujawasiliana naye tu?" "Oh, alinipigia simu nikamweleza na akasema kwamba kiburi kimekujaa na dharau ndio chanzo cha kuharibika kwa mambo yako mengi. Na ameapa kwamba kama utaendelea na tabia zako chafu utakufa bila mtoto." Muongo. Amejuaje kama mimi nina tabia chafu? Mustafa alimweleza mke wake kila kitu ambacho alikuwa ameelezwa na Sheina kilichokuwa kimesababisha ashindwe kabisa kushika ujauzito. Husna alichanganyikiwa kweli kweli kuona kwamba siri zake zote ziko nje kabisa. Alikuwa anajikuta alikuwa anataka kumjua huyu Sheina alikuwa ni nani. Alikuwa anajiuliza kwamba huyu mwanamke alikuwa ni kiumbe gani ambaye alikuwa anajua mambo yake ya siri kiundani kabisa, ambayo kimsingi hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anayajua. Akiwa bado tu yupo katika dimbwi la mawazo, Mustafa ilibidi amuulize, "Ni jambo gani la uongo kati hayo ambayo niliyokueleza?" Sheina ni kiboko. Kajuaje mambo haya yote? Hata sio muhimu kujua ni kwa nini Sheina amejua mambo yako yote. La muhimu kujua hapa ni kwa nini natumia fedha na nguvu zote wakati mwenzangu hana ushirikiano. Mustafa alianza kuzitoa hasira kwa mke wake mara baada ya kuonyesha kwamba hakuwa na ushirikiano katika kutafuta mtoto. Lakini mume wangu namwamini vipi Sheina? Yule ni mgombanishi tu wa ndoa yetu. Husna ilibidi ajitetee tu. Mara simu ya Mustafa pale pale ilianza kuita. Alipoangalia mpigaji aliona kwamba ilikuwa ni Sheina. Ilibidi apokee simu ile. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu, vipi mmeamka salama? Na mbona hujatoka kwenda kazini mpaka sasa hivi? Asi huyu we. Mustafa, nataka kusema kitu gani? Usithubutu kabisa kumuita mke wako mshenzi. Tatizo nini? Sauti ya Sheina ilikuwa ni kali kidogo, ambayo hii ilimkata kauli kabisa bwana Mustafa. Si. Mustafa aliingiwa na kigugumizi. Mustafa, nakuamini kabisa, ni kwa nini unataka kuharibu mambo? Tatizo la mke wako umeshalijua, ulitakiwa uzungumze naye kwa sauti ya upole kuliko kuzungumza kama muhuni. Samahani, nilikuwa nimepandwa tu na jaziba. Mpe simu mke wako. Mustafa alimpatia simu mke wake ambaye huyu alikuwa anatokwa na machozi, na huku alikuwa anaamini kabisa kwamba ndoa yake imekalia kuti kavu mara baada ya siri zake zote kwa nje. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kiburi chake cha kutofuata masharti ya kupata mtoto, wakati mumewe alikuwa anafanya juhudi kubwa na kupoteza pesa zake nyingi tu. Husna alipokea simu ile kutoka kwa mumewe katika sauti ya kilio, na huku alikuwa na donge moyoni mara baada ya kujua kwamba huyu ndiye mbaya wake, na hata kama ataachika kwenye ndoa basi huyu ndiye mchawi wake. Halo. Ni halo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Vipi Husna, mbona unalia? Hapana. Ni hivi. Yaliyopita yote yamepita sawa. Kama ni kweli unataka mtoto, acha mambo ya kijinga. Kuchanganya changanya dawa za uzazi, mwisho wa siku utakuwa mgumba. Kama ni wakulia basi ningekuwa ni mimi. Kwa vile gharama ya dawa niliyowapatia ni kubwa sana zaidi ya kununua gari la kifahari. Lakini mwisho wa yote ukafanya kiburi chako ambacho kuna siku kitakuharibia kabisa maisha yako. Sasa nasema hivi, Kuanzia leo nitakupatia dawa ya kuoga pamoja na kujipaka kwa mwezi mzima bila kukutana na mumeo. Mara baada ya mwezi mmoja kupita, ruksa sasa kukutana na mumeo. Sasa uko tayari nikuletea hiyo dawa na kufuata masharti ambayo nimekueleza? Ndio, niko tayari. Usiseme tu kutufurahisha. Hiyo ndio itoke moyoni kabisa, lisije likakutokea ukisema kwamba sijakwambia. Najua moyo wako unaniona kwamba mimi ni adui wa ndoa yako, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba mimi napigania sana ndoa yako. La sivyo siku zako zilikuwa zinahesabika tu kuachika. Unazungumza vizuri na familia ya mumeo kama zamani? Hapana. Unajua ni kwa sababu gani? Sababu ni mimi kuchelewa tu kupata mtoto. Sasa kwa nini unafanya michezo ya kitoto wakati mimi nimejitolea kukusaidia upate mtoto? Kusema ukweli hata sijui, labda pengine nitakuwa nimerogwa. Hujarogwa. Hujarogwa na mtu, bali ni kiburi chako mwenyewe. Kama utaendelea nacho nyumba utaiacha, bado unaipenda. Wa kukutoa ndani ni ndugu wa mumeo. Na kuibia siri tu kwamba kuna msichana ameshatafutwa kuja kukutoa ndani humo. Kwa sasa kazi kwako kufuata masharti kusudi ubakie katika nyumba yako, ama kukiuka masharti ili kusudi ndoa yako ivunjike. Sasa kwa mwezi huu hawatokuja kunitoa ndani, unaosema kwamba nitakuwa natakiwa kutumia hiyo dawa. Husna sasa alianza kuingiwa na uoga, maskini ya Mungu. Hawawezi kuja kukutoa. Wanisikilize mimi kwa kila kitu ambacho nitakuwa nakwambia, na kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu kitakwenda vizuri, sawa? Sawa, mimi nakusikiliza wewe tu dada yangu. Ukifanya hivyo utanifurahisha na kuahidi kabisa kwamba nitakupatia zawadi kubwa sana katika maisha yako. Na mimi nakuahidi kabisa dadangu kwamba nitakufurahisha. Nitafanya yote ambayo utakuwa unaniambia bila kukosea. Utakuwa umefanya jambo zuri sana. Haya, mpatie simu mumeo sasa. Husna sasa alichukua simu yake na kumpatia mumewe ambaye huyu alikuwa bado tu amesimama, koti pamoja na mkoba wake vilikuwa mkononi tayari kwa ajili ya kuondoka. Mustafa alipokea simu ile. Halo? Sasa niko na imani kwamba kila kitu tumeshamaliza. Sitaki kabisa ufikie ulipotaka kufika, sawa? Kila kitu kitakwenda kama ambavyo kimepangwa. Nashukuru sana kama amekuelewa, mimi sina tatizo. Haya baba, basi wahi kazini eh? Sawa, nashukuru. Mustafa alikata simu na kisha kumgeukia mke wake na kumweleza. Naamini sasa umemalizana naye, sio? Ndio mume wangu, na ninaomba sana unisamehe kwa yote aliyotokea. Yote yameisha. Tumefungua ukurasa mpya kabisa sasa hivi. Asante sana mume wangu. Walikumbatiana wote kwa pamoja na kisha Husna alimpokea mumewe vile ambavyo alikuwa amebeba na kumsindikiza mpaka nje kabisa kwenye gari. Kabla ya kuingia walikumbatiana na kubusiana vizuri kabisa. Na kisha Mustafa aliingia zake ndani ya gari na kuondoka zake kuwahi ofisini. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri. Inaitwa Mimba ya Jini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.